Talaka sio msingi wa Biblia. Na hivyo kama kuna watu wanaoana wakiwa na lengo la kutalakiana, huo sio msingi wa neno la Mungu. Talaka maana yake ni ugumu wa kuto kusamehe. Tunashuhudia wengi leo wanapokutana na changamoto hawako tayari kupata suluhu, hawako tayari kupatanishwa kwa sababu ya mambo magumu waliyoyapitia katika ndoa, na hivyo wako radhi ya kwamba ni heri nipewe talaka. Sikiliza, huwezi ukatumia tatizo kutatua tatizo. Hekima ya Mungu, ufahamu unapaswa kuongoza maisha ya familia, hususan ni kwa wanandoa, mume na mke. Talaka sio suluhu, ila tafasiri yake ni nini? Umeshindwa kusamehe, na mtu anayeshindwa kusamehe kibiblia, katika neno la Mungu, huyo ni mpagani, huyo ni mataifa, na hivyo ni heri kupatana kuliko kutalakiana. Kristo unayenisikiliza, ndoa ni ya maisha na sio kujaribu kama neno linavyosema, hadi kifo kitakapo tutenganisha. Wako wengine ambao wamevamia ndoa za watu, kisa waliambiwa ya kwamba huyu ana talaka. Yawezekana kwenye ndoa uliopo umevamia ndoa ya watu, wewe mama na wewe baba. Ikiwa ndoa uliopo wale wanandoa bado ni wazima, ila kwa sababu ya mikwaruzano wewe ukaamua kuingia katika ndoa hiyo, ninyi nyote ni wazinzi. Kinachowatenganisha watu ni uasherati pamoja na mauti. Nje ya hapo munazini. Na hivyo ni sharti ujue ndoa uliopo, ndoa ambayo unasema umeoa na kuolewa, je, Mungu ameikubali ama imekataliwa? Tafakari sana, kisha uchukue hatua.